Najua kulikuwa na makosa kidogo kidogo. Unajua kama wewe ni mtu mdogo na unaanza maneno haujakuwa perfect. Sasa wakati tulikuwa tunaunda ile masanamu ama ile statutes. You know, we didn't have any funding from anywhere. We didn't have any funding from the government. Hatukuwa na kila kitu, sisi wenyewe ndio tunajitetea. Sasa business community wakakuja, mwingine nasema, "I'm adopting this street, I'm adopting this roundabout, I will be putting some statue." So na wanasema zinakuja itakuwa surprise siku ya jioni hiyo. Si makosa yetu kabisa, hata Mungu anajua si makosa yetu. Sasa saa ile tunafurahi furahi, tunaangalia ma roundabouts. Sasa tu vitu hili zinatokea, zinakaa kama ni binadamu na kule mbele inakaa kama ni shetani. So we didn't know what to do. And you know, with the media na publicity, mara moja, pap, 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 pap. For the first time on earth, the newest city, because of the statue. Hmm? Hizo mbili na zilikuwa ni ile za kusaidia sisi kubrand. You know, we brand ourselves through sports and we are the county of champions through sports. Sasa sura ya Kipyegon ya Faith ilionekana kama nyang'au wengine, alafu sura ya Kipchoge kwa ukweli kwa kanisa na watu ya Eldoret. Hii si hata niambie television, haikuwa ni makosa yetu, ni wahisani walijitokeza wakafanya hivyo, but it was too late. But let me tell you, publicity in politics, either side is publicity. Kama ni negative ilienda beyond, lakini tulijulikana kwamba the newest city in Kenya, huh? Tulitrend mpaka tukafika BBC. Nani angefika BBC siku ingine? Tumefika Guardian, sijui tulifika Al Jazeera, tumejulikana kuliko kila city kwa hii dunia. Makosa iko wapi? So tushukuru Mungu kwa yote. Si Biblia inasema hivyo? At least tumejulikana. Saa hizi kuna watu wanasema wahisani sasa ya ukweli. Wanasema, "We want to come to your city, tutengeneze sura ya Faith, tutengeneze sura ya nani." Si yote imekuwa all of this in our favor. Si namna hiyo? Kwa hivyo msilalamike tena.